Habari zenu. Kwa siku ya leo nataka nije na somo fupi ni kwa namna gani tunaweza tukatengeneza sabuni ya maji. Sabuni ya maji kuna vifaa tofauti tofauti ambavyo ni lazima utumie. Kifaa cha kwanza inaitwa ni sulfonic acid. Ukienda kwenye maduka yanayouza vifaa vya sabuni utapata kwa bei nafuu sana. Kifaa chengine kuna slesi. Hii slesi kazi yake kubwa katika sabuni ya maji ni kuweka utelezi. Kuna kitu chengine kinaitwa glycerin. Glycerin kazi yake hii inafanya sabuni iwe soft, maanake inamkinga mtu na kuchubuka mikono. Kama ulishawahi kutumia sabuni ya maji maybe ukachubuka mikono, ni kwa sababu maybe hiyo sabuni haikutengenezwa kwa kutumia glycerin. Kifaa chingine tunachotumia kuna soda ash, sodium sulfate, pia ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa sabuni yetu ya maji. Lakini pia kifaa chingine kuna alkatu, hii kazi yake ni kuweka uzito katika sabuni yetu. Na kifaa chingine kuna rangi. Rangi zipo za tofauti, kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya blue, kuna rangi ya maroon. Ni wewe mwenyewe utapenda utumie rangi gani, lakini kwa sabuni yangu ya leo nitatumia rangi ya blue kama inavyoonekana. Lakini kitu chingine ambacho nitatumia kuna perfume. Mimi nimependelea kutumia perfume ya Rose One katika sabuni yangu ya siku ya leo. Nitaanza kufundisha kwa hatua moja mpaka nyingine. Hatua ya kwanza, unatakiwa uchukue hii sulfonic acid na kuimimina ndani ya kifaa chako utakachotumia kutengenezea kwa kiasi cha kadhaa tu wewe mwenyewe utakachopendelea. Kwa mimi leo nitatumia nusu ya hii chupa kwa sababu sitaki sabuni yangu iwe nyingi sana. Lakini pia utafuatiwa na kifaa kingine ni slesi, utamimina na yenyewe kulingana na mahitaji yako unayotaka. Utamimina hapa. Kwa mimi nitaiweka tu nusu kwa sababu sitaki sabuni yangu iwe nyingi. Sorry. Na kwa sababu hizi ni chemical, inabidi uhakikishe kwamba umevaa gloves kuepusha na nini na madhara yatokanayo na chemical. Kisha hatua inayofuata unakoroga mchanganyiko wetu. Sogea, sogea. Mimina. Angalia. Unakoroga ndani ya dakika 15, unakoroga kwa upande mmoja kuhakikisha kwamba mchanganyiko wetu unachanganyika vizuri sana na kuepusha pia sabuni yako kuwa na mabuja au madonge donge. Ni kitu ambacho hakitumii muda mrefu sana, na pia unaweza ukapata hela yako ya kujikimu, ukapata hela ya mahitaji yako mengine kadha wa kadha, kuliko kukaa tu na kusubiria ajira, kwa sababu kwa sasa hivi ajira zimekuwa ngumu. Usipoamua kujishughulisha kwenye mambo mengine, utajikuta una hadi hela ya vocha unaomba. Baada ya hapo, hatua inayofuata kuna soda ash. Soda ash yetu unaimimina huku ili kupata matokeo mazuri.
Kupata matokeo mazuri, unaimimina kwa pembeni, kisha unaikoroga, alafu unachanganya. Baada ya hapo, unachukua na sodium sulfate unachanganya. Mimi nimetumia sodium sulfate, lakini kuna wengine wanatumia CDE. Kisha unakoroga. Unakoroga, unakoroga ndani ya dakika 15 kuhakikisha kwamba mchanganyiko wako unakaa vizuri, na tunaona matokeo kwamba mchanganyiko wetu unabadilika, unakuwa mweupe. Ni kitu ambacho hakitumii muda mrefu, ni kitu cha muda mfupi sana, na unaweza kujiingizia kipato chako. Kwa hiyo kama kijana mwenzangu, mwanamke mwenzangu, usikae ukawa tegemezi. Lazima utafute namna ya kujitegemea ili maisha yaende. Vitu vipo vingi vya kufanya. Kama una maswali mengi kichwani, unajiuliza kwamba ufanye kitu gani, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukajifunza namna ya kutengeneza vitu mbalimbali kulingana na wewe mwenyewe unapendelea kufanya nini. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuweka maji. Kwa mimi nitaweka maji ya lita 10, nitaanza nazo kwanza. Nitaanza na maji ya lita 10 kwanza, kisha baadaye nitaongeza taratibu taratibu mpaka nitakapofikia hitaji langu. Na ukishaweka maji unatakiwa ukoroge haraka haraka ili kuhakikisha kwamba hakuna mabonge bonge yanayobaki kwenye sabuni yako.
Hii ni lita 5 nimeanza nayo. Unakoroga, unakoroga, hakikisha mchanganyiko wako unakuwa vizuri. Kisha nitatia chumvi. Chumvi ni kawaida tu, unaweza kutumia chumvi ya kawaida au chumvi ya mawe. Mimi natumia chumvi ya kawaida. Nitaweka na glycerin, kisha nitaweka na alkatu. Hii nilisema kazi yake ni kuongeza uzito katika sabuni, kwa hiyo nitaiongezea, nitaiweka kwa pembeni. Kisha nitahakikisha alkatu, mchanganyiko wangu wa alkatu umechanganyika vizuri, alafu nitamimina kwenye sabuni yangu. Kisha nitakoroga tena, nitakoroga tena.
Takoroga tena. Hatua nyingine nitaweka perfume yangu. Hatua inayofuata nitaweka perfume, kisha nitamalizia na rangi. Kwa mpaka hapo sabuni yetu itakuwa tayari kwa matumizi. Kama utakuwa hujaelewa, utaniandikia comments zako hapo chini ili nikueleweshe zaidi. Na kwa namna ya kupata hivyo vifaa, kwa ambao mko mkoa wa Tanga, vifaa vinapatikana barabara 13 mkabala mwa stendi ya zamani ya mabasi. Karibuni sana. Maanisha.
Niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza Baba.